Oh, live and direct kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Frida Amani.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale.
Naam, tuko na wewe mpaka inapofika saa 12 nkeng. Na kwenye hii katikati hapa tuko na video pia, amekuja kutembea. So tutaishi naye vizuri.
Alright?
Yeah.
Sawa, ni mida ya page number 1. Vido Vidox ndo anaishi nayo, daktari bingwa kabisa. Ehe.
Bana, kwenye page yetu leo tuko na Lulu Diva ambaye anaanza kwenye hii page, na Lulu Diva sababu za kuwa naye nilipiga naye story, nikatamani kufahamu kuhusiana na biashara yake ambayo kuna muda ilihamishwa pale ambapo ilikuwa, kwa sababu nakumbuka miaka mitatu nyuma Lulu Diva alituita yeye mwenyewe akataka twende tukaenda pale, alikuwa anazindua kwa alialika medias tu, na akasema sababu kubwa ni watu ambao wamemshika yeye mkono na kumsaidia kuwa pale alipo.
Yeah. Yeah. Mhm.
So kwenye ile biashara leo hii ninavyozungumza naye haiko pale ambapo ilikuwa, kwa sababu ilikuwa Mbezi, na kumbe kuna vitu ambavyo alivipitia.
Okay.
Hebu msikilize.
Unajua bucha inahitaji sana muda wako uwepo pale sana. Na mimi nikiangalia muda wangu, muda mwingi nakuwa kwenye mambo ya muziki na sasa hivi nimeingia kwenye tamthilia. Kwa muda ni mchache sana na ufuatiliaji inakuwa kwangu ni kidogo inaniumbisha. Kwa mfano nilikuwa nauza nyama. Unakuta unaweka nyama dukani labda kilo 100. Msichana anauza kilo 40 au 50. Alafu akishaziuza zile ananunua naye nyama yake kule anaileta buchani. Wewe ukija nyama yako unaikuta. Lakini kumbe mtu kafanya biashara hivyo. Kwa at least nikaona ngoja niangalie biashara ambayo ni kitu ambayo ni brand yangu nikitengeneza. Hata mtu akinunua anajua kabisa hii ni ya Lulu, na ninaijua kabisa kwamba ikitoka najua kabisa kwamba hii imetoka. Kwa hiyo na mimi napenda sana fashion. Napenda kuvaa. Navaa sana, nanunua vitu kwa watu sana. Kwa nini na mimi nisitengeneze vitu vyangu? Kwa hiyo nimefungua biashara inayohusiana na mambo ya mavazi, na shona, na design. Yeah.
Ni kitu ulikuwa unapenda umeshift kwa sababu umeona bora hiki.
Na by the way hata bucha pia sio kwamba nimelifunga. Bucha liko Tegeta, lakini pale ambapo nilikuwa nimeweka bucha ndo sasa hivi nimeweka biashara yangu ya nguo. Kwa sababu nimeona Tegeta ni kuna soko. Kwa hiyo ni rahisi mtu akinunua mahitaji ya nyumbani atapata na nyama pia. Na pale ukiweka kwa nguo hata mtu akipita ni rahisi kuona. Kwa hiyo niliangalia tu ni biashara ipi niweke wapi na nilibadilisha tu sehemu ya biashara. Yeah.
Okay, na huo wizi uliugundua baada ya muda gani ambao ulikuwa unafanyiwa kwenye biashara yako?
Niligundua, alafu pia naweza nikasema pia nilizingua sehemu moja kumwamini sana mtu. Nilimwachia hadi password zangu za simu ambayo anaweza kutoa pesa. Kwa hiyo nikaja nikakuta miamala ametoa hela zangu zote kwenye simu.
Du.
Nyama ndo kama hivyo amechukua hela nyingi, sikumbuki exactly, lakini alikuwa ni hela nyingi sana ambazo zote zilikuwa zinaingia kwenye biashara, kwa sababu mimi nilikuwa hela ikiingia sichukui.
Kama bei gani? Zinafika 10.
Hazijafika lakini zinakaribia.
Okay, ndio, pole sana.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa disappoint sana, ikabidi nifunge kwanza kwa muda, then nikae chini nijifikirie. Then nilivyofunga baadaye nikasema ngoja nifungue tu. Ilikuwa ni kama mini supermarket na bucha. Kwa sasa hivyo nikasema sasa hivi sitaki kufanya tena na kama mini supermarket, itakuwa tu bucha kama bucha. Nikaiweka Tegeta, then pale nikafungua biashara yangu.
Kiujumla ni hasara kama bei gani ilikupelekea hadi ukafunga?
Siwezi kuisema in numbers, lakini iliniumbisha kwa sababu ni mtaji pia ambao niliuweka na nikijua kwamba malengo yake kwamba nitapata faida, na haikuwa vile ambavyo nilitarajia.
Na ilikuwa ni kama bei gani hivi mtaji kwa ujumla unakumbuka?
Siwezi kutaja.
Umemsikia eh?
Eh.
Mambo ya kuaminiana kwenye biashara, Frida uko busy, ngoja uweke pale Frank atasimamia na nini, biashara yako ni yako.
Kweli wanasemaga yani haijalishi ni ndugu, rafiki au nani, biashara inahitaji mguu wako pale kila siku. Ujue inaendaje, inatokaje. Hii nyama hii, hata hichi kwa mfano kwenye nyama, si ndio?
Mm.
Inakatwa kilo 1, labda umeweka zile nyama pale ni kilo 10. Ameamua kukata imebaki karobo kilo, inakuwaje, kanaenda wapi, inafanya nini? Yani all of those things you need to know. Na si hivyo hiyo biashara inakuwa ngumu sana kuendelea, itakusumbua.
Kwa hiyo anakuambia alikuwa anaweka labda nyama mfano kilo 100 tuseme.
Eh.
Na mfanyakazi anauza labda kilo 50. Alafu akiona biashara inaendelea kuchanganya, ananunua nyama yake nje, anaileta pale anaiuza.
Mm. Ah.
So we ukimuuliza hata mlinzi anakuambia movement mbona za watu zipo nyingi, watu wananunua,
Naanza kupata picha ya stress.
Eh.
lakini ukija unakuta kuna kilo 50 fulani inabakigi tu. Imebaki. Alafu unajua nyama labda inashindwa kuhifadhika, inafanyaje? Kumbe yeye anatumia ujanja huo.
Noma sana jamani.
Nilisha kukutana na kesi kama hiyo kwenye upande wa vinywaji. Mtu ana sehemu yake anauza vinywaji liquor store. Kwa hiyo wahudumu kumbe kuna namna wanaingiza vinywaji vyao pale. Kwa hiyo unaweza kushangaa mhudumu ambaye labda unamlipa mshahara wa 300,000 mfano, alafu yeye anafanya ndani ya biashara yako biashara ambayo kwa siku anaweza kuondoka na 700,000 laki ngapi.
Oh, say.
Na unatakiwa umlipe mshahara, ulipe umeme, ulipe maji.
Unaona vitu haviendi kumbe.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata na sisi tunaoaminika kufanya kazi kwenye ofisi za watu, tuamini ya kwamba akifeli hata hizo 300,000 unazopiga humo ndani hutopiga. Kuna mtu ashafunga baa kwa sababu hiyo.
Kweli.
Wahudumu wanachezesha tu. Umeelewa? Kwa hiyo yani wakati unamuibia tajiri yako au mwajiri wako, jua wakati akifeli yeye akasema sasa nashindwa nifunge, jua hata lala njaa. Yani mpaka mtu ameweza kufungua biashara jua ana akili timamu.
Yeah.
So mweu, si ndio? Kwa hiyo anajiweza kwa namna fulani. Atapitia tu wakati mgumu, lakini hatolala njaa. Wewe ambao ulikuwa unategemea mshahara wake na pamoja na kuiba kwenye ofisi yake, ndio utakutana na hali ngumu zaidi.
Ndio utakao kutana na situation ngumu zaidi. Na ubaya wa hizo hela saa nyingine za kuibaiba, kuchukua watu, mtu amefungua biashara yake ameiombea, wewe unachukua hujui hela unaipeleka wapi. Unakuwa unapoteza hela kila siku. Shauri yako.
Unafanya anasa tu.
No.
Unashangaa tu, yani 700,000 kweli umeipiga, lakini kesho asubuhi huna. Imeenda wapi uelewi. Tuwe careful jamani. Alafu kwa biashara ya mtu, unajua kazi jamani, kazi kupata sasa hivi ni kazi. Watu wanatafuta sana kazi. Kwa hiyo ukipata kazi, iheshimu sana hiyo kazi.
Yeah.
Kabisa.
Na uaminifu waga una nimeona mabosi wengi. Kwa mfano kuna sehemu mtu alishawahi kufukuzwa kazi kwa sababu ya kama shilingi 70,000.
Imagine.
Yes. 70,000 ukiangalia kwenye hiyo biashara ilikuwa ni yani hata punje sidhani kama ina ukubwa huo. Yani ilikuwa ni hela ndogo sana. Lakini yule bosi alipomfukuza yule mtu alimwambia sikufukuzi kwa sababu ya 70,000 na kufukuza kwa sababu ya uaminifu.
Kwa sababu leo itakuwa 70,000, kesho itakuwa milioni 70.
Kosa lako kubwa ni uaminifu, umeuvunja uaminifu.
Mtu atatembea analia huyo. Unaweza kutembea unalia njia nzima.
Na ukimfuata ukikutana na yule bosi anaomba 70,000, wewe umemfanya kitu gani?
Yes. Na pia wengine waga wasemi, nimefukuzwa bana, si unajua mazengwe tena haya. Hawasemi wazi kwamba bana niliiba shilingi 70,000 au nilifanya nini. Na unajua kuna mifano mingi sana ya uaminifu. Kwa mfano, hujawahi kuona kuna nyumba ambazo kuna dada wa kazi. Acha tu na haya makampuni na nini. Kuna dada wa kazi ambaye kwenye hiyo nyumba wamekaa naye, huyo dada wa kazi akaolewa, bado familia ile kwa sababu inampenda na kwa sababu ya uaminifu wake na uchapakazi wake ikamuomba akawa ni dada wa kazi ambaye anatoka kwa mume wake asubuhi anakuja kazini kwenye hiyo nyumba. Kama ni kusafisha ama ni kukaa na watoto ama kufanya nini, anakaa nao, afu jioni anarudi kwa mume wake. Lakini mwanzoni alianzia kukaa kwenye hiyo nyumba. Alianza kwa uaminifu. Au kuna familia nyingine unakuta alianza kama dada wa kazi ndani. Familia ilikuwa ina biashara. Wakaja wakaona dukani huku mbona watu tunaweka watu wengine wanatuibia, wanafanya nini? Wakamfundisha yule dada wa kazi.
Ukamweka.
Akapelekwa shule, akafanya nini? Akaaminika. Sasa hivi ukienda kwenye ile duka huwezi kujua kama huyu alianzia kama dada wa kazi. Na ameendelea kupanda na anapata mshahara mzuri, maisha yake mpaka ana drive gari, anafanya nini? You know, anakaa kwake, ana kiwanja, anakaribia kumaliza kujenga nyumba. Lakini kwa sababu alianzia kwenye udada wa kazi, lakini uaminifu ndio ulimpandisha. Wale waajiri wake waliona, sasa tunaajiri watu wengine dukani wanatuibia kila siku wanatuibia. Lakini huyu dada tumekaa naye hapa nyumbani tunamjua. Wakati mwingine unaweza ukamtuma vitu vya nyumbani akarudisha chenchi ambayo angeweza kuibana na usimuulize na wala usijue kama ameibana.
Sure.
Umeona?
Nimelelewa mimi kwenye familia hivyo. Na yani kuna umo ambao tushapataga dada mwingine akaolewa hadi na ndugu.
Wakaishi naye.
Yaani dada alitisha kiasi kwamba mpaka kuna ndugu yetu mjomba wetu mmoja alikuwa yupo hapo.
Masiara.
Akajichukulia mke.
Unaona sasa.
Yaani kuna mifano mingi hata kwenye ofisi za kawaida tu hizi. Unaweza ukawa kuna mtu alianza kazi kama mfanyakazi tu wa kawaida. Amekuja kupanda, watu wanashangaa, huyu amepandaje? Pengine elimu yake ni ndogo. Umeona eh? Lakini kwa sababu ya ule uaminifu tu. Wakati mwingine mtu anaweza akakupandisha sio kwa sababu ya elimu yako, lakini kwa sababu ya uaminifu.
Of course. Sahihi.
Anajua huyu nikimtuma hatoniibia. Anajua huyu nikimwambia simamia hapa, hata kama nikienda safari miezi mingapi, hakuna mtu ataiba kitu.
Kweli.
Atakuja atakwambia bosi, kuna hiki na hiki nimekiona, hiki na hiki nimekiona. Wewe unadhani mtu kama huyo amekusaidia kuokoa mamilioni ya pesa?
Lazima kuna nafasi.
Kwa nini wewe usimtunze, usimtunuku hata kwa zaidi ambavyo anapata hela?
Kwa hiyo uaminifu is everything. Unaweza ukaiba 300,000 leo, ukatengeneza mazingira ya kuiba 300,000 leo, alafu isikupeleke popote. Lakini ule uaminifu ungeweza kusaidia wewe ukaajiriwa pale kwa muda mrefu, ukaja ukapandishwa cheo, bosi amekuona wewe ni mwaminifu. Wengine wote wana madosari, wewe uonekane una dosari za uaminifu. Anaona anakupa nafasi.
Muhimu.
Neno zuri kabisa.
Na uaminifu uko hata kwenye mapenzi ni muhimu.
Tu focus na kazi jamani. Focus na kazi kabisa. Na washauri wadogo zangu, tu focus na kazi.
Mbona hujataka kujua ni uaminifu namna gani?
Yani kuna vitu vinasababisha maendeleo kwenye maisha ya watu. Mapenzi hayahusishi kwenye kuleta maendeleo.
Ipo Frida.
Hamna mapenzi.
Wewe assume kusuka ni 60,000.
Amini kwamba
Girlfriend wako anamwambia baby naomba 300,000 ya kusuka. Sio uaminifu.
Kwa hiyo amekosa uaminifu.
Sasa hapo kunakuwa kuna kusuka, kuna nauli, kuna nini, ndio maana nimekuambia mapenzi hayana maendeleo.
Hapana.
Angesema
Angeorodhesha vyote hivyo.
Aorozeshaje?
Basi angesema tu hata kama basi asemi specific ni kiasi gani. Asema baby naomba pesa ya kusuka, nauli na pesa ya kula leo mchana. Ili wewe ukituma fungu ujue.
Naomba hela ya kusuka ni shilingi 300,000. Ili nisianze kukuomba na manauli.
Imagine.
Hiyo ndo yenyewe. Alafu watu tunasuka nywele za 300,000 mbona?
Sasa sijakataa, wewe unaangalia na mtu anaposikia na nywele zake na kila kitu.
Sasa yani lakini hiyo ni level gani ya uchumi mnaona nyinyi? Yani wanaume siku hizi mimi nitaweza kweli? Jamani.
Ni jioni za Amplifier on your radio. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale na Vilo Vidox kwenye page number 1. Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village, Mikocheni, Dar es Salaam, 88.5 Clouds FM. Hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni nzuri. Kuna jua of course la hapa na pale. So kama unatoka home, hata ukitoka na mwamvuli hamna mtu atakushangaa. Inaweza kawa unatunza ngozi yako, you know. Hakuna noma.
Na sunscreen ya kutosha nini?
Sunscreen Tukae kama watu.
Mchezo. Original zinauzwa kuanzia 60,000.
Noma sana.
Ngozi zina kazi.
Hivi lakini ile sunscreen wanasema kupaka sunscreen inabidi upake baada ya nusu saa. Kila baada ya nusu saa.
Yani kiufupi ni upake sunscreen mpaka upake.
No.
Yani inabidi upake haswa. So ile unakipaka siku kimoja asubuhi unategemea ndo umetoboa.
Asubuhi tu umeondoka.
No, it's not gonna work.
Kazi ulikuwa unafanya kazi ya urembo all the time.
Imenishinda mimi, kuna moja imenunuliwa 90,000. Na mheshimiwa mmoja alinikuta dukani, sasa akachagua akaniuliza unaijua ni nini? Nikamwambia hapana. Akaniambia nakulipia utumie hii.
Unaona sasa?
Lakini ipo kwenye gari sija kuitumia.
Mambo hayo.
Sababu sijui ni wakati gani. Kuna siku nilipaka nang'aa kitumbua. Mambo gani haya?
Na zinang'aza.
Inang'aza, unang'aa.
We, zinang'aza sana sunscreen.
Labda kama mtu wa beach ndio nilivyofikiri au?
No, no, lakini zina protect ngozi sana. Sio yani, by the way, sunscreen unaona hata hapa tulivyo hapa baadaye. Unatakiwa mpaka sunscreen.
Yeah.
Sasa jua liko wapi hapo?
Mwanga wajua ni noma.
Sasa hapo ndo swali.
Wanasema.
Lakini humu ndani sasa hamna jua. Unatoka kwenye gari, gari la AC
Do you get to feel the heat ama how we feel?
Linapenya.
unasikia.
Basi.
Hata ukiwa kwenye gari umewasha AC, unaona kwa yani una feel kabisa yani gari body la moto.
Kwa hiyo ni sunscreen ni muhimu kila kona.
Okay.
Mimi kuna mtu alikuwa nimeshawahi kuongea naye siku moja akaniambia bana, wewe unapaka hata kama unaenda ofisini na nini, hata kama unakaa kwenye AC all the time. Nikamwambia mbona nakaa kwenye AC all the time? Niko kwenye gari hivi na hivi. Akaniambia hapana. Kitaalamu wanasema jua pia linaingia ndani mionzi ile.
Bado hujaambiwa moisturizer, hujalala sijui, hujaambiwa upake sijui vidude dude gani sijui.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe kuwa tu vitumbua, haina shida. All day, all day.
Na ngozi si inatunzika. Utaelewa zaidi makunyanzi yakianza kutokea ukifika umri wa 44 ndo tunaanza kuzeeka.
Au ule weusi.
Oh, kwa hiyo inasaidia uzeeki pia ni kama anti-age.
Au weusi pia ngozi tu inakulinda na jua.
Ngozi tu ina protect ngozi yako.
Ndio maana vipodozi vingi mjini. Kila mtu ana duka la vipodozi.
Lazima ukae kama mtu.
Anyway, yes sir. Na tulianza na Diva. Lulu Diva kwenye jambo jingine ambalo nilimuuliza, unafahamu alisemaga na kesi na Lavalava, si ndio?
Yeah.
Na alimfungulia mashtaka Lavalava kwa interview ambayo aliifanya, akamuongelea vitu ambavyo Lulu Diva hakuvipenda, akasema kwamba akamkosea, hivyo wakutane mahakamani, na kweli Lulu Diva akawa amefungua kesi.
Du.
Nikatamani kufahamu kesi imefikia wapi? Nice. Kulikuwa kuna jambo lako na kulikuwa kuna swala lenu wewe na Lavalava. So far limeishia wapi?
Bado mwanasheria anaendelea kufuatilia na kesi bado iko mahakamani.
Yeye binafsi vipi amejitokeza kwa ajili ya kunania ama ameonyesha yani kuna ushirikiano wote anaotoa kwa ajili ya hilo swala?
Bado siko katika nafasi ya kuanza kuliongelea sana hilo. Yeah.
Okay. Lakini kiuhalisia unaweza kumwambiaje mtu tu ambaye anaweza akamka akaongea akadili na brand ya Lulu Diva, kitu ambacho tumeona kimeshaweza kuwafikisha nyinyi mpaka huko?
Mi nadhani kila mtu tu angekuwa na mheshimu mwenzake, kwa sababu kila mmoja ana hustle kwa nafasi yake, na tunavyofanya hizi kazi kila mtu anatumia nguvu, akili na anaweka kila kitu kuanzia physical, mental na kila kitu, yani anaweka pale kwamba nafanya hiki kitu, hiki, haya ndio maisha yangu. So once ukija katikati na ukimharibia mtu, ukionyesha kwamba una nia kuharibu, lazima mtu atareact. Kwa hiyo ili tusifike mbali, ni bora kila mtu acheze mechi zake.
Umesikia eh?
Yeah.
Lulu Diva akiongea hivyo, kila mtu amheshimu mwenzake na inarahisisha na kusaidia wasingie huko liko. Nikimaliza na story ya Yammy. Yammy amenieleza ya kwamba licha ya mafanikio makubwa ya wimbo wa Nibusu ambao yuko na Mbosso mle ndani pamoja na Barnaba, lakini umepelekea akapata hasara ya kupoteza followers wanawake. Yaani wanawake wengi walimunfollow kwa kiwango kikubwa, na sababu kubwa amedai ya kwamba waliona amechukua mume wa mtu.
Ah. Amechukua mume wa mtu, yani Barnaba. Imekuwa serious hivyo?
Drama ilivyoenda mitandaoni nini na nini, watu sinajua tena huyu mieyusho kumbe. Sikia.
Yamenijenga sana, lakini pia niliunfollowiwa na wamama sana yani. Wanawake waliniunfollow sana kipindi kile cha Barnaba. Kwa sababu wengi walikuwa wanaamini mimi na mahusiano na Barnaba, mimi nimevunja ndoa ya watu. So hiyo ni hasara moja wapo nilioipata.
Okay,
Yeah, lakini baada ya kufanya na Mbosso nimegain more followers.
Au sio? Oh, ambao ni wa rika gani? Wadada, wa kaka, wa umri gani?
Wote, kwa sababu sasa hivi nina followers 1 million.
Milioni 1. Hongera sana kwa hiyo.
Thank you.
Unaamini kwenye drama na kiki kwa ili uendelee kuwa juu?
Sio sana. Siamini kwenye kiki wala drama. Kwani mimi nimefanya kiki? Hapana. Ni uhalisia, ni kazi yetu ndio ilifanya mambo yawe vile. So it's okay, lakini kwa namna moja ama nyingine.
Umemsikia eh?
Yeah.
Kwa majibu yake machache. So ile ilivyoanza na Barnaba, mwanamke wa Barnaba alivyokuwa anakuja mitandaoni anaandika, hasara yake aliyoipata moja wapo ndio hiyo. Wanawake wakaona hapana, wanazingua binti.
Hivi nina swali kidogo hapo. Kwenye kucheat, si ndio?
Yeah.
Anayetakiwa alaumiwe ni anayefuatwa au anayefuata? Na kwa nini mara nyingi waga anayefuatwa naye analaumiwa sana?
Anaye
Okay, kwangu mimi mpenzi wangu akinikosea, pengine naweza nisishughulike kabisa na mpenzi wake mpya.
Aliyechiti.
Yaani pengine naweza hata nisiongee naye chochote. Unless labda kama nafahamiana naye na alikuwa anajua kuhusiana na relationship yangu, hapo sawa. Lakini kama ni mtu mpya kabisa ambaye simjui, sifahamiani naye, au kama alikuwa afahamu kuhusiana na relationship yangu, mimi siwezi kuhangaika naye. Mimi nitahangaika na mwanamke wangu ambaye anajua mimi nipo, lakini ameenda kuchepuka.
Kwenye saikolojia ya kawaida, kwa sababu mara nyingi wengi tunatamani kuwa kama ulivyosema wewe, lakini ikifikaga kwenye ile situation unashangaa anayepigwa labda ni mwanamke, anaenda anampiga mwanamke mwenzake, umemchukulia mume wangu sijui nini na nini na nini.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Eh.
Sasa sijui pale waga ni kwamba anashindwa kumpiga mmewe, nguvu na kuwa hamna. I don't understand.
Eh.
It's the same thing for a man ambapo unamkuta anampiga yule mwanaume yule au anapigana ngumi. Yaani unadhani pale inakuwaga ni nini shida? Yaani kwa mtizamo wa tofauti na feeling uliokuwa nayo wewe.
Eh.
Kuna kitu kimoja. Sitapishana sana na Millard. Lakini kama umeenda kama unatoka na mtu ambaye mimi natoka na Frida, mimi nakufahamu Frida. Frida umenipa ruhusa kutoka na wewe. Sasa kwa nini mwanaume wako akija aje gombani na mimi wakati ulikuwa tayari kutoka na mimi? Kwa hiari yako. Sababu mahusiano ni makubaliano. Si ndio? Wewe unajua ni mpenzi wa mtu, kwa nini utoke na mimi? So hata yule akinifuata mimi kwanza sitamuelewa. Naona kama sio mstari kwa sababu kwanza mimi sijui kama mko naye ikitokea.
Yeah.
So nafikiri ni wewe sasa, kwa sababu mpaka wewe au wewe mwanamke wangu unaenda, hata kama ni hasira itakiwa kuwa hivyo.
Au inakuwaga hasira pale kama
Yaani itafika hasira, ndio maana unaambiwa sometimes hata ukiwa na hasira jaribu kutumia vizuri hasira zako, zitakukost. Kwa nini? Hata kama wewe Frida umeenda umecheat, mimi lazima nikumind wewe ndo mwanamke wangu, kwa nini umecheat? Yaani kwa nini umemruhusu? Kwa nini umejenga mazoea? Yaani kwa nini umempa ile room ya kuja kuwa date na wewe na unajua tuna date mimi na wewe? Si ndio? So itakuwa ni issue yangu mimi na wewe, sio issue ya yule. Endapo yatakuwa yameisha, ama wewe ulikuwa hujamkubalia yule kuwa mwanaume wako. Yeye yupo kwenye process. Nimekasirishwa na umejua kumbe nilivyomuentertain huyu mwanaume wangu hajapenda, na umenithibitishia huja cheat. Alafu tukaweka sawa, mchizi ukampa taarifa na mimi nikampa, hata mimi kwanza sina haja kumpa taarifa, wewe umempa tu taarifa na kashajua, alafu bado akawa anasumbua kama kulazimisha kutaka penzi pale, mimi ndo labda nitamfuata yeye sasa. Umeelewa? Yaani wewe umemkataa, umeshajiweka wazi kwamba bana mimi na mtu wangu na nini sitaki mchezo sana, unajua zile kutengeneza tu mazingira. Mara ukatuma paseli, mara nini.
Kwa msaada, sisi wanawake tukikataga watu inakuwaga ni kataa ya hatari, yani sio ile ya kawaida kama real, yani like I really don't feel the guy.
Lakini kuna watu pia ni ving'ang'a.
Ni hata uwe king'ang'a vipi, mi kwani hao ving'ang'a siwajui, lakini hata uwe king'ang'a vipi wewe unakula block utaamini, yani napishana na wewe yani.
Sasa mwingine anajua sehemu yako ya kazi, unashangaa tu anakuja pale, unaelewa vile.
Sasa hapo that's abuse, yani unakuwa unapitiliza.
Au amekuona sehemu ya starehe, anakusumbua, anakuongelesha na ushamwambia bana, unajua mimi sitaki na mtu wangu, afu bado hizo sasa ndo mwanaume anaweza kaingia au mwanamke wako ndo anaweza kuingia.
Ila kiurahisi tu tujitahidi sana ambapo mpenzi wako akikucheat mdeal na mpenzi wako. Kwanza kudeal na watu wengine unatuletea tu matatizo yasiyo na maana. Kwa sababu kuna watu kweli unakuta mwanaume anakutafuta anakufata, wewe hujui kama ameoa na yeye hakuambii ameoa.
Yeah.
Anaanzisha mahusiano na wewe unamwona tu ni mkaka watu mzuri tu, ana shida na maskini ya Mungu. Unakuwa kwenye mahusiano na kukuta kumbe the guy is married.
Yeah.
Unakuja unapigwa wengine wembamba kama si mtatuua. Please leave us alone.
Umpe maji unyimwe bure.
Sio, unanielewa? Unanipiga mimi nimekukosea kitu gani? Kumbe akusema yeye ni mume wa mtu. Siku hizi wachache sana wako mitandaoni wanaposti hata wake zao. They don't even post their wives.
Yeah.
Au hata picha umeiona mahali anakuambia mamangu mdogo, utafanyaje? Yaani hujui hizi mambo. Jamani, msipige watu ambao hawajahusika.
Yeah. Najua of course hapo kwenye mapenzi hapo especially kwa unachitiwa waga kuna unaweza ukawa out of control, ukashindwa kujicontrol kwa sababu ya machungu, hasira, mawazo na vitu vingi vingi vinakuja kwa wakati mmoja. Yaani pale ile pressure ndo ukiweza kuishinda pale ujue umeshinda kabisa.
Yaani ukiwa mnyama, ukigundua kabisa kwamba huyu hapa Frida anatembea na mume wangu, mimi ukaniona kabisa nitakuwa mimi hapa sijui. Wewe niambie Frida tumpige huyu mwanaume, tutampiga mpaka ajitambue, lakini usinipige mimi.
Yeah, sema of course ugomvi, yani ndo maana hata wanasema wakati mwingine kujichukulia sheria mkononi inaweza ikaku affect. Na kwa mfano unaweza ukampiga mtu kofi, ni kofi tu, akawesuka, akajigonga kwenye sehemu hatari za kichwa au za shingo, akavuta
Wewe suka mchezo.
Litakuwa kofi kubwa.
akavuta. Awe kuna kofi lingine la hasira linakuja na vitu vingi, umekusanya vitu vingi kwenye mkono mmoja, ukampiga akaenda ukutani akapiga, akajigonga kidogo, akapata shida ya nani kidogo.
Inakuwaje? Inakuwa kesi noma. Yeah. Of course.
Baada ya siku tatu unajua kusikia baada jamaa amevuta.
Yeah.
Sasa linakuangukia wewe kubwa ambalo
Hivi sio ndo situation fulani tulisema juzi kati hapa tulikuwa tunaiongelea ya yule mama sijui mwanamke ameenda kamuua sijui ni mume wake ile, alimfumania.
Hata yule dereva alikuwa ni dereva kati ya lori na basi. Alimpiga tu na kitu hapa, si chuma amepiga nayo jamaa hapa. Jamaa amepelekwa hospitali, baadaye amefariki. Kwa hiyo likamwangukia kubwa kuliko lile ambalo alikuwa anadili nalo.
Ndio maana tunaambiwaga hasira inaondoa akili, kwa jaribu kurudisha akili zako.
Hasira hasara.
Kujicontrol kwenye mahusiano, malizana na mtu wako tu vizuri.
Mimi na ndugu yangu ambaye aliachana na mke wake hakuwahi kumgusa.
Kumpiga.
Hakuwahi kumpiga. Ana alimfumania, yani alirekodi video kabisa, anatetemeka, unasikia ana hasira, anashindwa kumalizia baadhi ya sentensi vizuri, maneno mengine hayasemi vizuri. Unamsikia kabisa ni amejaa, ameshiba hasira. Lakini alirekodi video tu.
Is he still single?
Ushahidi.
Is he still single?
Huyo jamaa sina uhakika. Lakini hajaoa kwa sababu kuoa ni rasmi.
Vipi?
Hajaoa. Labda kama anaweza kawa na mtu.
Well, I'm single, darling. As long as unifumania na unipigi.
Alimfumania kwenye guest house. Walivunja mlango.
Hiyo mbaya sana.
Na huyo mke wake alikuwa yani mke wake alitembea na kijana mdogo. Mke wake ni mtu kidogo ameenda age, sio age sana. Lakini ule kijana ambaye ameenda kutembea naye ni kijana mdogo tu ambaye walikutana gym. By the way.
Do.
Gym sio poa.
Walikutana gym. Wakaanza relationship.
Ndio maana ukiwa na girlfriend anakuambia enda gym, na ukijiangalia una hiyo six pack.
Kutokuwa na six pack ni jambo lingine, lakini wewe kwa sababu ya kufanya mazoezi unachoka kupitiliza, una kazi ya kunikoromea, mtu anaona jamani, where are you darling?
Kijana fulani imeisha hiyo.
Noma.
Sema lakini tujitahidi sana unajua mahusiano, reality ya mahusiano kwamba ni hisia nyingi sana zinatumika. Tujitahidi kuheshimu hisia za watu.
Bana, tunapokea maoni mbalimbali. Unaweza ukatiririka na sisi. Unaweza kuwa una visa vingi unavyojua kuliko sisi hapa. Ukashare na sisi kwenye Instagram ya Millard Ayo DM, au kwenye comment, au pia kwenye Instagram ya Frida Amani Official na Vido Vidox.
Naam.
Yeah. Au sio?
Oh yeah.
Shukrani sana kwa Vido Vidonga.
Cheers, bro.
Tumeishi naye kwenye page number 1. Jiandae kwa ajili ya page number 2 na page number 3.